Halo mheshimiwa.
Yes, Mr. Kisimbo hapa. Naongea na nani tafadhali?
Mimi ni Gabriel, inspector wa polisi.
Inspector.
Ya, naongea toka Dar es Salaam.
Okay, namba yangu umepata wapi?
Ah, usijali, namba yako nimeipata makao makuu. Niliiomba, niliongea na sekretari akanipatia. Nilikuwa na mazungumzo na wewe tafadhali, kama utakuwa tayari. Asante sana. Ah, labda niende kwenye point. Nipo katika kijiji cha Kiboga. Nimefika kwa ajili ya shughuli zangu binafsi pamoja na kikazi. Kwa bahati mbaya, wakati nimefika nimekutana na story ambayo si nzuri, mbaya zaidi na kuhusu wewe. Ni story ya mauaji ya watoto hapa kijijini, ambayo wahusika waliokuwa wanafanya hilo tukio baada ya kuulizwa wakasema kwamba wametumwa na wewe. Isitoshe, vielelezo vyote vimeonyesha kwamba wewe unahusika. Ndiyo waziri, nina uhakika sana wa asilimia zaidi ya 100% kwa hichi ninachokiongea, kwa sababu mpaka ninavyoongea niko hapa. Ila kuna jambo moja tu ambalo naweza nikaongea na wewe kwa ajili ya kukusaidia.
Sasa ni msaada gani ambao unasema unaweza ukanisaidia mimi?
Kuna njia ambayo mimi ninayo na itakuwa ni njia sahihi ya kukusaidia wewe kuondokana na hili tatizo.
Njia gani ambayo unasema unaweza ukaitumia kunisaidia mimi?
Hiyo njia hatuwezi tukaongea kwenye simu mheshimiwa. Ni mpaka mimi na wewe tuonane uso kwa uso ndio nitajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Niko serious.
Okay, basi unaweza kufika nyumbani kwangu kesho?
Ah, okay. Haina shida, nitafika hapo nyumbani endapo utanielekeza tu vizuri. Pia wakati nakuja tutapigiana simu kwa ajili ya kufahamishana zaidi.
Okay, basi muda wowote ambao utakuwa free basi utaniambia mimi nikuelekeze ufike nyumbani kwangu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nikutakie kazi njema. Asante. Mr. Kisimbo.
Naam, Inspector.
Kwanza nashukuru nimekuona, tumeonana, ingawa maelekezo kidogo kuko ndani ndani kidogo.
Huku ndo unajua inabidi tukae sehemu ambayo kidogo ina nafasi. Ndio maana nimekimbilia huku. Karibu sana.
Hongera, una nyumba nzuri.
Asante.
Well, naomba niende kwenye point.
Naam.
Nilivyoona hili tatizo kwa mara ya kwanza, niliona liko ndani ya uwezo wangu. Ndio maana nikachukua jukumu la kukupigia simu na kukufahamisha kwamba na uwezo wa kukusaidia. Ila siwezi nikakusaidia kitu chochote pasipo kujua nini chanzo cha hili tatizo. Ingekuwa vema Mr. Kisimbo ungeniambia ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Unanisaidia lakini.
Yes, of course, kwa sababu nina nia kukusaidia ndio maana niko hapa. Ila nahitaji unihakikishie kama kuna kiasi chochote unaweza ukanipatia kama nikimaliza tatizo lako.
Yaani kuhusu hilo usiondoa shaka. Sio chochote mimi nitakupatia, yaani unachohitaji nitakupatia. Ila unitoe katika hili kwa sababu naona kabisa nimefika.
Okay. Basi itakuwa vema unihadisie nini kilichokuwa kimejiri mpaka kufikia hapa.
Mimi nimekuamini. Nitakueleza ukweli. Ni story ndefu kidogo.
Ndio.
Mr. Kisimbo. Nafikiria swala letu limekamilika.
Kweli.
Umefanikiwa kuwa waziri sasa. Ila kuna mambo mengi sana ya kufanya. Kuna mambo mengi sana ya kufanya Mr. Kisimbo. Lakini nataka nikusikilize mwenyewe. Kitu gani unataka tena tufanye?
Mimi kikubwa nilichokuwa nahitaji ni uwaziri.
Waziri.
Sababu nimeshaupata basi.
Ndio.
Sasa kama nahitajika labda nitoe hela, naweza kutoa. Mimi unanitajia tu kiasi chochote cha pesa naweza nikatoa.
Hapana. Katika hela, sitaki hela yako. Isipokuwa kuna kitu kimoja inabidi utoe kwenye maisha yako. Lazima mwage damu yako.
Eh?
Yeah. Unatoka nini Mr. Kisimbo?
Mbona unanipa mitihani migumu ndugu yangu? Sasa mimi mtu nampata wapi sasa hivi? Mimi mbona mwanzo kuniambia habari za watu?
Wewe mitihani gani? Huo sio mitihani mikubwa umefanya, huu mtihani. Swala watu itapatikana. Cha kufanya kuwa tayari kutenda swala ambalo nimekwambia mimi. Mr. Kisimbo, inabudi lazima tufanye ile swala, upate waziri wako usiishi njiani, uendelee moja kwa moja.
Sawa.
Upo tayari?
Niko tayari.
Sawa Mr. Kisimbo. Ngoja tufanye kazi yetu Mr. Kisimbo. Mr. Kisimbo, ona hapo.
Naam.
Unaona nini?
Naona watu. Naona watu mbalimbali.
Unaona watu mbalimbali eh? Sasa katika hawa inabidi umchague mmoja atoke ili swala letu lisishe njiani.
Sasa mimi namtoaje?
Wewe swala la kutoa mimi ndo nakufanya mpaka utoe, ila inabidi umchague mmoja.
Ah.
Sawa? Kamata kisu. Kamata kisu. Kamata kisu. Ukifanya vibaya matatizo yatakutokea mwenyewe. Mchague mmoja wote, mchome hapo kisu. Choma! Choma! Mr. Kisimbo. Choma! Choma waziri wako endelee, choma. Umefanikiwa. Umefanikiwa sasa. Wewe jasiri sana Kisimbo. Toa mkono wako. Umefanya kazi mzuri.
Haujunide hauje wangu nijale ngonga ligombe bangali inaliboli ndangalo ngonga haujunide lilime hauje wangu nijale ngonga ligombe bangali liwe naliboli ndangalo ngonga lili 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 ngonga lili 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 ngonga lili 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 ngonga.
Ode. Ode. Karibu.
Asante. Mtaalamu umeniita ndugu yangu. Wito wa ghafla, tatizo ni nini?
Kuna matatizo makubwa. Kuna matatizo makubwa sana
Tatizo gani ndugu?
Mr. Kisimbo. Hapa sasa ninavyokuambia, uelewe huu uhai wako na uwaziri wako unakuja kuangamia.
Sasa hii inawezekana vipi wakati tulishatengeneza?
Mr. Kisimbo, usiwe mbishi. Mimi ndio nakwambia waziri wako na uhai wako unakuja kuangamia.
Kwani tatizo ni nini sasa?
Tatizo nini? Inaonekana ile kafara tuliotoa kipindi kile cha nyuma, yule mtu aliacha mke akuwa mjamzito, na yule mke ile mimba yenyewe walienda kuomba mizimuni kwa mtoto wa mizimu. Unaona? Mtoto wa mizimu, na mizimu pia imeniambia waziri wako unakwenda kufikia mwisho. Vipi Mr. Kisimbo?
Sasa hapo wewe utanisaidiaje?
Mimi cha kukusaidia ukweli sina, maana sisi tulikuwa tunafuata hoda ya mizimu.
Sasa hapo wewe unanisaidia vipi?
Mimi cha kukusaidia hapo tena sina, kwa kuwa mizimu ndio mitamka na mizimu ambayo ndio imefanya hii kazi yako mara ya kwanza. Mr. Kisimbo, huu ndio ukweli nakwambia.
Huyo mtoto yuko wapi na ana umri gani?
Huyo mtoto mwenyewe Yupo katika kijiji cha Kiboga.
Jina lake na umri wake?
Katika umri na jina lake silijui, lakini umri kuanzia miaka 10 kushuka chini. Na pia ujue huyo mtoto ndiye ambaye anakuja kuangamiza uwaziri wako na maisha yako. Umenielewa Mr. Kisimbo?
No, huyo mtoto ni wa kike au wa kiume?
Sitambui mimi mwenyewe, sitambui. Wamenipa maono lakini hawakunifahamisha kwa wa kike au wa kiume. Kwa hiyo nakuomba Mr. Kisimbo, nenda kwenu.
Anapatikana kwenye kijiji gani umeniambia?
Kijiji cha Kiboga. Mr. Kisimbo, nakuomba nenda kwenu, usinitafutie matatizo. Usinitafutie matatizo na mizimu, nakuomba nenda kwenu. Wewe nenda Mr. Kisimbo. Wewe nenda.
Nisaidie ndugu yangu.
Cha kukusaidia sina Mr. Kisimbo, nenda kwenu, usinitafutie matatizo.
Nenda Kisimbo, nenda, nenda we Kisimbo, nenda, aye nenda we Kisimbo, nenda, aye
Kisimbo inuka, nenda.
Nenda we. Lakini haya mbona tumetengeneza wote hapa sasa inakuwaje leo unanifukuza?
Nenda Kisimbo, nenda.
Uende, uende kwenda Kilinge, umeshata.
Nenda Kisimbo, nenda, nenda.
Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa hivyo. Sasa hapo sijajua utanisaidiaje.
Ni story nzuri sana, lakini sio inayofurahisha, inayosikitisha. Nina jambo moja tu la kuweza kukusaidia ambalo liko ndani ya uwezo wangu kuanzia sasa. Kuanzia sasa wewe uko chini ya ulinzi.
Eh?
Uko chini ya ulinzi Mr. Kisimbo.
Lakini Inspector umeniambia kwamba unanisaidia.
Hii ndio
Umeniambia unanisaidia. Mimi sasa wewe sema chochote, mimi nitakupatia. Chochote unachohitaji mimi nitakupatia. Lakini nitoe katika hili.
Huu ndio msaada pekee ambao ninaweza nikakusaidia, hakuna mwingine. Ni wewe kuwekwa chini ya ulinzi na sheria ifuate mkondo wake. Sawa?
Wewe sema chochote, mimi nitakupatia. Chochote unachohitaji mimi nitakupatia.
Huwezi kunipatia kitu chochote ili niweze kukusaidia, na huwezi kufanya chochote ili mimi unibadilishe mawazo yangu, kwa sababu sisi tulikula viapo kwa ajili ya kutetea sheria na kufata sheria na misingi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, haijalishi awe tajiri awe maskini, haijalishi hadhi yako, cheo chako au wewe ni mtu aina gani. Ukienda kinyume na sheria tunakuweka nguvuni na sheria inafuata mkondo wake. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Unasikia uko nje?
Lakini tulikuwa hatujafikia huko.
Afande, mwekeni chini ya ulinzi.